Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Siku ya jana rais wa heshima wa Simba Sport Club Mohamed Dewji alifanya mazungumzo na kituo cha televisheni cha mtandao cha Global TV, ambapo kwenye moja ya mazungumzo hayo alimzungumzia Haji Sunday Manara, ambapo aliuliza swali kwamba alikuwa akifanya kazi na Haji Manara kipindi cha nyuma, lakini baada ya Haji Manara kuchomoka kwenda Young Africans alikuwa akimtukana wakimwekea maneno ya dhihaka kwenye mitandao ya kijamii na kumkashifu Mohamed Dewji. Sasa Mo Dewji alisema kuwa hana kinyongo na Haji Manara na amemsamehe kwa sababu ni mmoja wa watu ambao amefanya nao kazi kwa muda mrefu. Hilo lilikuwa swali ambalo aliulizwa Mo Dewji na akatoa majibu hayo. Sasa Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram akaona kwamba hili swala lisimpite, alitolea ufafanuzi kwa sababu swali lilokuwa limeulizwa ni kwamba alikuwa akimtukana Mohamed Dewji kwenye mitandao ya kijamii. Haji Sunday Manara akaja na moja la andiko refu kabisa akifafanua kuhusiana na hilo swala, ambapo alianza kuandika hivi: huko nyuma nilipojiunga na Champions hawa wafanya interview za kujitafutia riziki ya kula waliandika hilo ndilo anguko la Haji, haikuwa kwa uwezo wa Allah. Nilipofungiwa waliandaa hadi party kwamba nimekwisha. Mungu yule yule akakataa. Brand iliyojengeka kisawasawa haifi kwa maneno ya wagagagikoko, ila ni kwa kudra ya Mungu tu. Bado nina endorsement za nguvu kuwazidi, bado natajika kila eneo. Mmebaki uchawi na uchawi tu. Sasa wanahangaika na kunisingizia uongo mpya. Hivi mimi ni nani nimtukane mtu kisha mamlaka za nchi ziniache? Unamuuliza swali society huko nyuma Haji alikuwa anakutukana sana mitandaoni. Je, akikuomba radhi utamsamehe? Mohamed aone nimemtukana aniache? Mwandishi hopeless kabisa. Leading question lenye upumbavu wa juu. Nia hapo ni kuonyesha taswira mbaya dhidi yangu. Good luck. Mimi sina ugomvi na Mohamed, tumetofautiana kikazi. Yesha. Waandishi wenzangu, mnapokwenda kufanya mahojiano na watu, muulize maswali ya maana, sio kuuliza maswali ya kufurahisha tumbo ili kesho libeue. Tunazo changamoto nyingi za kupata majawabu. Haji mumuache tu, ni kitu kingine kabisa. Kutwa Haji Haji. Sijawahi kumtusi Mohamed, na kama lipo liwekwe hadharani hilo tusi. Labda kusema bilioni 20 hazijawekwa benki ndio tusi. Na in fact simlaumu kabisa Mudi, amefosiwa ajibu vile maslahi yao. Huyu ni tajiri, ningemtusi mida hii, nipo Sabaya mahali. Naombeni niacheni, mimi ni mfungwa. Mnahangaikaje na mtu aliyefungiwa? Mimi kitambo kirefu nimetulia huku kwa wananchi wenzangu. Shida ya nini sasa? Mnapambana na kivuli changu mchana hadi usiku, mnaumia na matakwa ya Allah. NB. Kadri mnavyonijadili hiki kipindi nikiwa nje ya football, mnanisaidia kuniwekea brand yangu juu nzuri mno. Hii kwangu, msiniache. Ulikuwa ni ujumbe kutoka kwenye ukurasa wa Haji Sunday Manara wa Instagram, ambapo alikuwa akifafanua kuhusiana na hiyo moja ya clip ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, ambayo ni mahojiano kati ya Saleh Jembe ambayo aliyafanya na rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, ambaye pia ni bilionea namba 1 nchini Tanzania. Sasa Haji Manara anasema kuwa watu wamekuwa wakimwandama kila siku ingawa yeye yuko nje ya football, lakini ni wapi ambapo wanauliza kwamba alimtukana Mohamed Dewji? Kama kuna sehemu ambapo aliwahi kumtukana basi walete hicho kipande hadharani. Na inakuwaje kwamba alimtukana Mohamed Dewji alafu bado yuko uraiani? Asingekuwa ametumia neno Sabaya ambapo anasema angekuwa magereza, kwa sababu tunafahamu mpaka sasa Sabaya yuko magereza anatumikia kifungo ambacho alihukumiwa. Sasa anasema kuwa kama angekuwa amemtukana Mohamed Dewji basi naye angekuwa tayari yuko magereza, kwa sababu ni kosa kisheria na mamlaka zisingeweza kumwacha. Hii ni moja ya story ambazo ziko trending sana kwenye anga la kimichezo, ambapo Haji Sunday Manara tunafahamu kuwa ni mtu wa football, lakini Mohamed Dewji pia ni rais wa heshima wa Simba Sport Club, pia ni mwekezaji pale Simba. So mchuano ni mkali. Haji Sunday Manara anasema kuwa hakuwahi au hajawahi kumtukana Mohamed Dewji, na wale ambao wanasema kuwa amewahi kumtukana Mohamed Dewji basi waonyeshe vipande za video au waonyeshe sehemu yote ile ambayo amewahi kumtukana, kisha ikibidi achukuliwe sheria, kwa sababu isingewezekana kumtukana bilionea huyo au tajiri huyo alafu akaendelea kubaki uraiani kama alivyo hivi sasa. Kwa mastori mob zaidi, endelea kusubscribe hapa hapa, turn on post notification, then follow us on Instagram and Facebook at Choice Sports.